Karibu tena ndugu msikilizaji wa vipindi vya Undani TV. Tunawasalimia sana mahali popote mlipo na tunawafurahia sana. Kweli tunawashukuru kwa ile kazi mnayofanya ya kusubscribe, kufuatilia vipindi vyetu, bonyeza like na comment. Kama hujavifanya unasubiri nini? Na wewe kama leo ndo siku ya kwanza umetuona, au kama unatufuatilia lakini bado haujatoa ule mchango wako wa kusubscribe tu, haiombe hata dakika moja, bonyeza kwenye kitofu cha subscribe hapo chini. Ndo mchango tunakuomba kwenye Undani TV, tutashukuru sana kabisa. Na kama kweli unaona vipindi vyetu vinakufurahisha, bonyeza like, unatutia nguvu na sisi tuendelee kuona kwamba kweli vipindi vyetu vinasaidia. Na kama umeona kweli vimekusaidia, kwa nini usishare kwa wenzako, kwa marafiki zako, kwenye group zako, ili wengine nao wapate maarifa kutoka Undani TV. Sasa bila kukupotezea muda na kuomba masikio yako na muda yako na muda wako, nina neno ndogo ambayo nataka tuzungumzie ambayo inaitwa process. Kwa Kiingereza ni process, lakini kwa Kiswahili nimetafuta neno ambayo itafaa. Ile neno inaitwa mchakato. Mchakato ni jinsi kitu kinaanza, vile vyote, changamoto zote zitakuwa, challenges zote, ndo mchakato wa kitu mpaka mwisho, ndo process. Sasa umeshawahi kusikia watu wanakuambia ukiwa wewe ni mjasiriamali, ukiwa una biashara unataka kufanya, ukiwa na project na mradi wako, anza tu, just start, anzia popote ulipo, fanya tu. Kwenye namna moja au nyingine kuna ukweli fulani, lakini leo nataka nikuchallenge, nikwambie kwamba kweli kitu kinaitwa mchakato wa process, wa biashara wewe unataka kufanya, ile project wewe unataka kufanya, ujaribu kujifikiria process. Usianze tu, just start, hapana. Jifikirie mchakato wa hili jambo nataka kuanza. Kianzia hapa, katikati kutakuweje mpaka ufike mwisho. Ndo mchakato, ndo process. Watu watakwambia anza tu, anza tu, lakini process kuifikiria, kuipanga, kuiwaza kabisa ni jambo la maana sana kwenye biashara unataka kufanya, kwenye mradi wako, ile project uko nayo. Wewe kama ni mjasiriamali, hili jambo usilipuzie, ambalo linaitwa mchakato. Nataka nikuulize, umeshawaona watu wangapi wameanza biashara na wakafeli? Wanapofeli sio pengine, wengi wanafeli kwenye mchakato, wanafeli kwenye process. Process hawaifikirie vizuri, mtu anaanza tu. Kwa hiyo anapofika katikati anakutana na changamoto zenye hakuwahi kufikiria. Anakutana na challenges ambazo hakuwahi kujifikiria, hili jambo likitokea hapa nitafanyaje, hii kuwa hivi, hapa nitafanya hivi. Ndo kushindwa, ndo kufeli, ndo kitu kilianza lakini hakiwezi kufika mwisho. Mtu hawezi kufika kwenye malengo yake aliyokuwa anakusudia kufanya. Nina mfano kidogo. Mtu anaweza kusema nataka kwenda Marekani kwa mfano. Mtu hawezi kukuambia ngo nenda tu. Wewe unataka kwenda Marekani, nenda tu. Lakini ukisema mimi nataka, unaviona kichwani kwako, nataka niende Marekani. Mchakato ni nini hapo? Mchakato wewe utajifikiria kama nataka kwenda Marekani. Mtu akikwambia nenda tu, anza safari, wewe ni kuanza safari. Ukienda utaenda na mguu Kweli utafika au hautafika. Sasa mchakato, ukifikiria process ya ile safari, lazima ujifikirie huko ninapoenda Marekani, wanaenda na miguu, wanaenda na basi, wanaenda na bodaboda, wanaenda na basikeli, wanaendaje mpaka wanafika? Sawa, wanapanda ndege. Je, ndege ni kununua tiketi tunaenda au kunahitaji pasipoti, kunahitaji visa? Wakati wa kuomba visa ni kitu naenda kununua kama sabuni, ni kitu nanunua kama chumvi, au ni kitu na apply? Unaandika ombi, halafu unapewa appointment, unaenda kufanya interview. Mambo ni mchakato, kuna vitu vinahitajika ili kweli ufike huko unapotaka kuelekea. Ndio kinaitwa project. Sasa mimi hapa kwenye Undani tunakuomba kweli una wazo unataka kufanya, kweli una project unataka kufanya, kweli una biashara unataka kufanya, lakini ndiyo project, process yako umeshaifikiria, umeshawaza kwamba hii inafaa, hii inafaa, hii ikitokea nitafanya hivi, hivi ikiwa hivi nitafanya hivi. Kaa ufikirie, usisikilize wale wanaokuambia wewe kama una wazo anza tu. Kwenye Undani TV sisi tunakushauri kaa, fikiria kwenye mchakato, itakusaidia sana. Na hapa kweli ndo naona sisi tumalizie, lakini kwa kumalizia ni kuombe subscribe kama huja subscribe, na kama unaona hii neno ya process ya mchakato ni kitu wajasiriamali, wafanyabiashara wanahitaji, share nao wafanikiwe. Share kwa rafiki yako, ndugu yako, nao wasif. Kuna neno ambayo sitaki kutumia ambayo lakini utanisamehe niitumie, wasikurupuke. Sikukuwa nalenga kuisema hii neno, lakini acha niitumie hivyo hivyo. Wasikurupuke kwa kufanya biashara, kwa kuanza project zao, kwenye kuanza mradi wao, wajifikirie kwenye mchakato, kwenye process. Changamoto hapa zitakuwa ni nini? Nikianza hivi ili nifike huku nifanyeje? Tunawapenda sana kwenye Undani TV. Mungu awabariki. Hapa ndo kikomo cha kipindi cha leo, na mimi jina kama kawaida ni CEO Gilbert. Mbarikiwe, asante sana.